Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa an Abil A'wari Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail ahad al-ashrati al-mashhud lahum bil janna radiyallahu anhum. Hadithi anatokana na Abil A'wari, kunya yake, jina yake Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, bidhammi nun wa fathi al-fai wa sukuni tahtiha, Nufaili ibn Abdul Aziz ibn Rabah bin Muthanna Riyah, ثم Rabah ibn Riyah, ibn Riyah au Riyah ibn Abdullah ibn Qart ibn Razah bifathi ra thumma za wa ha muhmala ibn Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib. Kakutana mtume hapo kwenye babu wa juko ibn Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr mpaka mwisho tena. Al-Qurashi Al-Adawi Al-Makki Al-Madani. Makki kamzaliwa Maka, anaonyesha Madani tena ndio kafanya hijra kaisha Madina. Anasema ahadi al-asharati al-mashhudi lahum bil janna, moja katika wale 10 wale ndio kuja nasi moja wale walibashiriwa pepo, basi naye yumo Said bin Zaid, Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Bakar, Umar, Uthman, Ali, Haidar wa Talha al-Khair wa Saifullah Zubair wa Said bin Zaid wa Saad. Saad huyu Saad ibn Ubada wa Saad bin Abi Waqqas, si Saad ibn Abi Waqqas, Saad Abi Jarrah, Saad ibn Abi Waqqas wal Hamza wal Abbas. Kumi Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Khair, Saifullah Zubair, Said ibn Ubaida, Said, Saad wa Said wa Zubair ibn Awwam wa ibn ile nafuata ile ya dhikri
Abi Ubaida bin Jarrah, Abi Ubaida bin
Abi Ubaida ibn Jarrah ndio huyo Saad, Abi Ubaida Amir, Abi Ubaida ibn Jarrah Amir, sio Saad ibn Abi Waqqas. Wa Abi Ubaida ibn Amir ibn Jarrah, wa Abi Ubaida kunya yake Amir ibn Abi Jarrah, Amir ibn Jarrah. Umar Uthman Ali Haidar, Talha Allah al-Khair wa Saif Allah Zubair. Bako irudie ile fata ndio inakuja Saif Allah Zubair wa Saad wa Said wa Amir ibn Saad wal Hamza wa naam wal Ab
Saad ibn Waqqas, Said ibn Zaid, Abu Ubaida bin Jarrah.
wal Hamza wal Abbas, wal Hamza wal Abbas au kumi au Bashir wa pepo kuja nasi mmoja mmoja tukakaa mtume ndani ya bustani, akiingia mmoja mmoja, alafu kuna mtu anamwambia mpe bishara hiyo, pepo ni yake. Anaingia kwenye bustani sikio pale pale Madina, kila wakaja ndo hao bashiri wa pepo, akiingia mmoja mmoja anapewa bishara, akiingia mmoja anapewa bishara. Asna huyu Said anasema watufia wa huwa anhum radin, wamefishwa alikuwa Mwenyezi Mungu yuko radhi nao.
Au Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko radhi nao. Ndio anasema wa huwa anhum radhin radiyallahu anhum. Huwa ibn ammi Umar ibn Khattab, huyu ni mtoto wa ami yake sana Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Watazawaja ukhtahu, kisha amemuoa ndugu yake Sayyidina Umar, shemeji yake Sayyidina Umar, binamu yake, kisha akamuolea ndugu yake Fatima, anaitwa Fatima bint Ibn al-Khattab. Aslamat hiya wa zawjuha qabla Umar, huyu Fatima na mumewe Saidi radhiyallahu anhum pamoja na Sayyidina Umar alisilimu kabla ya Sayyidina Umar. Wa kana dhalika sababu islamihi, na ikawa hiyo ndio sababu ya kusilimu kwake Sayyidina Umar. Wa aslama Said qadiman, huyu Said huyu Ibn Zaid huyu tunamzungumza, huyu alisilimu katika wale mwanzo mwanzo. Kana min almuhajirin alawwalin, pia katika muhajirin wa mwanzo. Ukiambiwa muhajirin alawwalin, hao ni wale waliotikia wale samina wa atana, wakaondoka tena bila kujali, kaacha nyumba zao, wakaacha shughuli zao, jambo ambalo ni zito, si rahisi. Kwa hivyo ukiambiwa muhajirin awwalina, usione ndio toka mwanzo mbele, wametoka mwanzo, wamesikiliza amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wametii, alafu wakaachilia mbali vyao bila kujali, wakaenda zao Madina bila kujua Madina kule watashukia wapi, yatakuwaje katika maisha. Kinyume wao wanakwenda kujiripua sasa hivi, wanakwenda kujiripua, wanajua tu watapokewa kule, atapelekwa pale fulani, kula yake itapatikana. Kwanza atakuwa na ikhtibari, atafanyiwa kidogo mtihani, vipi atazama kweli mkimbizi si mkimbizi. Umefahamu? Kisha jua mipango yote ya mbele kule. Hao wametoka hawajui nini kule wanachokiendea. Wamesikiliza tu amri ya Mwenyezi Mungu Mtume, haya yallah twendeni, tutajua nao huko mbele. Ndio hawa. Wa akha sallallahu alaihi wasallam bainahu wa baina Ubay ibn Ka'b. Mtume salama akafanya udugu. Maana masahaba hawa Mtume salama aliwaunganisha akafanya udugu fulani na fulani, fulani na fulani. Basi huyu Said bin Zaid yeye pamoja na Ubay bin Ka'b. Kama alivyofanya udugu ule wa nani, Abi Darda na Salman al-Farisi. Nafikiri kama hivyo walifanya udugu wale. Wa shahida ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma shahida kullaha ba'da Badr. Ameshuhudia vita, amehudhuria pamoja na Mtume wa Mwenyezi sallam vita vyote baada ya vita vya Badri. Wakhtulifa fi shuhudi Badr, kumetoa khilafu, kuna khilafu ya wanazuoni kwamba bwana huyu je kahudhuria vita vya Badri? Falaktharuna qalu lam yashhad li'udhrin, wengi wamesema huyu hajahudhuria vita vya Badri kwa sababu ya udhuru alikuwa nao. Fa innahu kana ghaiban an Madina, alikuwa amekalia mbali na Madina, alikuwa wakati wa watu wanatoka kwenda kwenye vita vya Badri, yeye hayuko ndani ya mji wa Madina. Wa daraba lahu sallallahu alaihi wasallam sahmahu minha wa ajrahu, pamoja kwamba hakwenda vitani, lakini Mtume sallam alimgawia zile ghanima ile fungu lake ile akampa kama kwamba alihudhuria. Wa ajrahu, na malipo yake, kwamba Mwenyezi Mungu pia akamwandikia kwamba huyu kama akahudhuria. Ndio hiyo niyatul mu'mini khairu min amali, ni mambo kama haya. Waqala jama'atun shahidaha, wengine sema hapana, kahudhuria huyu kaenda vitani, lakini alaktharuna ndio ile kauli ya mwanzo, wengi. Wa dhakarahu al-Bukhari fi sahihi fi man shahida. Imam Bukhari rahimahullah kataja katika sahihi yake Bukhari kwamba huyu Saidi bin Zaid kahudhuria vita vya Badri. Wa shahida li-Yarmuka, kahudhuria pia katika vita vya Yarmuk. Wa hisari Dimishki, na kule kwenda kuizunguka ile Dimishki, kuizingira. Wa kana mujabu dawa, alikuwa mwenye kujibiwa dua, akiomba Mwenyezi Mungu anamjibu, radhiallahu anhu. Wasatati qissatu ma ummi Arwa fi babil karamati insha Allah taala. Kitabu hichi kina mambo hukumushi tena, kina mambo makubwa hiki. Mawahabi wamekifuata wakaona hichi kitabu hasa kinatusumbua kweli kweli. Kwa hivyo wakaamua kutilia taaliki, lakini wapi haisaidii kitu. Taaliki zao na takhariji zao za hadithi wasiotaka hii dhaifu, kama sahahu Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, peke yake tu arehemiwa, wengine wote wakitajwa hakuna rahimahullah mawahabi. Alafu mtu anaona labda wakisema labda ni watu wabaya kweli kweli hao, maana yake utastajabu. Wanazuoni wako wengi wanatajwa ndani ya shuruhi hizi sherehe fulani fulani, Lakini wote hawaleti tarahum kwa rehema. Akimtaja Albani rahimahullah, maana wengine kama si mashaikh. Kwa hivyo wanatakiwa mtu amke kweli kweli kwamba hawa tunaonyesha na itikadi mbaya sana na ahli sunna, na kwamba hawapo katika msimamo sawa, msimamo wao ni batil, sio haki, si maskhara. Maana ni kweli mtu afuatilie atajua hawa atasema do, kweli hawa watu wabaya, hawa wanataka itwa sasa hivi watu wabaya. Utastaajabu manake ukiwafuatilia mpaka ukagundua ule ume wao ndio unasema do, hawa wabaya kweli bwana, kumbe unaona kusema wabaya, kumbe wabaya kweli. Lakini kama mtu hashughuliki na kusoma vitabu hivi ataona sawa sawa, wanatunga vitabu alafu akaona kwamba kitabu hichi kina baraka, na wao wakatunga mtungo wao wanazuoni mwisho mwisho kuleta kama hivi alipokusanya Imam Nawawi. Lakini wapi, kitabu hichi kimekubalika, madhehebu yote wanakitumia. Sasa tu ndani ya madhehebu mengine mna vitu hawakubaliani navyo, lakini wanabudi ajabu, utakuta wanavisomesha hawana. Kuna vitu vinakuwa vingine hawavitaki wao. Sasa mtu anaweza kusema basi ndio pengine ndio havijaa sawa hivyo, havijaa sawa vipi? Sasa tuangalie madhehebu mengine. Ahli Sunna wa Jamaa hawa ndio itikadi yao moja hawa. Hawa ndio walikuwa wako wengi hawa. Madhehebu ya watu wanne hawa. Hawa wamekubaliana itikadi yao wako sawa sawa. Hata kwamba una nafasi wewe ukafuata dhehebu jingine katika baadhi ya masala yakiwa yamekutatiza pahala, huna budi ila kutumia dhehebu ukakalidi dhehebu la imamu mwingine katika hawa wanne, sio wengine, basi unaweza ukakalidi. Pia una uwezo ukakalidi ukatoka mzima mzima. Sasa mimi Shafi sasa leo natoka huko na kalidi naingia ndani ya madhehebu ya Abu Hanifa bilkullia mzima, nafuata dhehebu zima la imam ili nawacha. Pia mtu anaweza kufanya hivyo, lakini akiwa anafanya mchezo sasa anaruka mara kauli, hapa Imam Ahmad kasema hivi nachukua kauli hii, hapa Imam Malik kasema hivi nachukua kauli hii, hapa Imam Abu Hanifa kasema hivi nachukua hivi. Huyo anayefanya hivi huyo anaitwa fasiki. Hatakiwi kabisa kufanya hivyo. Afanye kwa mujibu wa hali, katatizika pahala mambo yamempinga haiwezekani, basi atakalidi madhehebu kwa jambo lile ambalo ametatizika nalo. Na ikiwa ameamua kutoka kuingia dhehebu jingine pia anaweza kutoka, lakini hakikisha asifanye mchezo. Kishatoka kaingia lile basi atulizane. Kwa hivyo madhehebu ya manne ukiyakusanya hawa wote hawa ni wengi kuliko dhehebu la kila mmoja mmoja katika madhehebu mengine, ni wengi sana Ahli Sunna wal Jamaa, na wote itikadi yao ni moja, hawakutalifiana, isipokuwa ndani ya dhehebu la madhehebu haya manne kuna wanaofuata al-Imam al-Ash'ari na kuna wanaofuata al-Imam al-Maturidi, na hawa wote ni kitu kimoja. Kila mmoja wamekhtalifiana wawili ni kidogo maimamu wawili hawa, na kila mmoja anampa udhuru mwenziwe. Na pengine unaweza kukuta ndani ya dhehebu moja wanamfuata al-Imam al-Ash'ari na wengine wanamfuata al-Imam Maturidi, ndani ya dhehebu moja. Haya mambo yamo ndani ya Hadiyatul Ikhwani, kitabu cha Habib Umar bin Smith, kataja ndani mle habari hizi. Kwa hivyo hawa Ahli Sunna Jamaa hawa ndio kundi lilokuwa kubwa katika mnasaba na makundi mengine ya madhahibu. Sasa huyu bwana huyu alikuwa mwenye kujibiwa dua. Anasema kwamba itakuja kisa chake yeye na huyo Ummu Arwa, kuni ya mwanamke, fi babil karamat insha Allah taala, katika mlango wa makarama. Kumbe leo kutakuja kuna makarama huko. Makarama masahaba wachila mbali walikuja baadaye masahaba. Kuna watu walicheza na masahaba wakawafanya maskhara. Tutakuja kuona mbele walivyopatwa na ndimi walizotumia wale masahaba. Umuda na salina. Nakumbuka kuna bwana mmoja, nakumbuka hapa Sheikh Mohamed Salim anasomesha mbele hapo. Kuna mmoja akamchezea baadhi ya sahaba. Basi yule sahaba akamwambia aishi muda mrefu, akaishi mpaka hizi jafnu zake hizi zimeshuka hivi. Yuko hai, jafnu zake hizi vifuniko vya macho hivi vimeshuka. Akitaka kusema na mtu anainua juu hivi, anamtazama mtu anasema naye, alafu zimo hadithi mtaziona ndani ya Risalina mwisho. Na pia mtakuja kukuta hadithi za huyu Al-Masih Dajjal, hadithi nyingi kakusanya Imam Nawawi zimo. Sasa kuna mlango wa karamati, watu wasubiri wanaopinga saa hayo sijui mahabi ya makarama. Nafikiri mlango mzima wameutoa, sema watia mlango mzima tena wa makarama. Sasa huko mbele huko, ruya lahu an Rasul sallama 48 hadithan, zimepokewa kwake kutoka kwa Mtume sallam hadithi 48 kapokea.
Ittafaqa ala hadithain, wamefikiana Bukhari na Muslim juu hadithi mbili za kwake, wote wamepokea kisawa. Wafarada al-Bukhari bi hadithin, Imam Bukhari ana mapokezi yake kinyume alivyopokea Imam Muslim, hadithi moja kapokea. Tufia bila haqiqi, amefishwa hapo haqiqi. Iko wapi haqiqi? Sham wapi? Hapana, iko kule kule ala al-haqiqi jitamana. Iko hadithi, ipo kasida, si ndio? Hadithi ya nani? Habib gani? Ala al-haqiqi jitamana. Sawa, hadithi nini, kasida nzuri, napigwa na twari nakubali vizuri. Sawa, ala haqiqi jitamana. Kichwa kimeparaganyika. Haya, iko inaonyesha huku huku Hijazi huku, ala haqiqi kafishwa hapo. Wakila bil Madina, wengine sema kafishwa Madina sanata 50 au 51, mwaka wa 55 au 51. Wa huwa ibnu bid'i wa 70 sana, yeye ni kijana aliyepituka miaka 70 na kitu kidogo, bid'u wa 70 na kitu, hakufika 80. Wa ghasalahu ibn Umar, Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma ndo aliyemosha huyo Said bin Zaid. Wakila Saad bin Abi Waqqas, wengine wanasema hapana, aliyemosha ni huyu Saad bin Abi Waqqas radhiallahu anhum. Wa salla alayhi ibn Umar, Sayyidina Abdullah bin Umar ndio aliyemsalia. Wa nazala fi qabrihi Saad wa ibn Umar, kaburini kwake wameshuka watu wawili hao, Saad bin Abi Waqqas na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhum. Watu wawili. Makaburi ya Hadhramout huingia mtu mmoja tu kule. Kaburi sijui namna gani wallahi watu. Akatalafu ndogo ile anakia mtu ndani, ukiambiwa ingia peke yako uingie, tuogopa tu. Anaingia mtu maalum. Kuna kabila maalum wanapokea wanazika pale Tarim, Bahuresh. Au ndio wamehusika na kupokea maiti tu kuzika Bahuresh. Na kuna kabila maalum lina shindikiza msafara wa maiti Ba Masri. Ba Masri wako hao wanashindikiza. Alafu kuna makabila mengine tena mengine Baharmi, hao wanasoma milango ya Maulidi na hao wanashirikiana nafikiri na Bamasri. Ni mbali kuna nidhamu Hadhramout haijatenguka mpaka leo, pamoja na fitna zote za Kiwahabi. Sasa kule kaburi nashuka mtu mmoja tu anampokea ile maiti, sijui namna gani wallahi. Na maiti ni siku zote tuko pale, imekuwa akizikwa maiti Nzambal pale kwenye kiungo cha Masharifu, na kwa tabu kufika kwenye kaburi, hususan afia mtu mkubwa ufiki. Sasa siku moja sijui kafanani katika watu sio maarufu sana katika mashabiki, lakini kidogo ukapata kuona vile vipi, sehemu ile yuko mtu mmoja tu ndani kule ndo anampokelea maiti anamweka. Nikaona kazi kubwa hii. Ala kuli hali hapa wameshuka watu wawili kaburini, Saad bin Abi Waqqas na Sayyidina Abdullah bin Umar kuipokea maiti ya huyu yani Said bin Zaid, huyu sahaba radhiallahu anhum. Haya, intaha mulkhasa min at-tahdhib al-musannif. Haya maelezo yote haya yamo katika kitabu cha Imam an-Nawawi at-Tahdhib wal Asma, kitabu chake hicho kingine. Vitabu vyake bwana vyote vina baraka, mtu akivisoma atapata faida kubwa tu. Ule Hadhramout kwenda kufanya ziara wale kule kwa Maatasi Huraidha, katuhimiza bwana mmoja, katuhimiza sana, asema shikameni sana na vitabu vya Imam Nawawi, vimebarikiwa vitabu vyake na vimebarikiwa kweli. Hadithi hizi utakuta maneno yakiwa magumu, mwisho anafasiri anatoa maana yake. Alafu vitabu vyake utakuta vimezungukiwa na shuruhu, mashurahi wengi wanavitilia sherehe. Tazama hichi Mahabi amekifuatilia kitabu hichi, madhehebu hatuna haja kuyataja madhehebu mbalimbali wanakisomesha hichi, wanakisoma. Haya, Arobaini Nawawi pia, ukija kwenye Al-Adhkari Nawawia pia, ukija kwenye fiqi Minhaj Talibina kitabu kikubwa pia, ana vitabu vingine tele. Basi At-Tibyan fi adabi hamalati al-Quran yake Imam Nawawi, na vyote vitabu ukisoma unasikia raha kweli kweli, na vitabu vina faida. Haya, radhiallahu anhu. Waqila Sa'd bin Abi, naam, tumefika. Qala, bas amesema Usaid bin Zaid radhiallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema man kutila duna malihi, yule ambaye ndipo amezungusha ndipo man kutila duna mali, yule aliouawa sababu ya mali yake, manake anatetea mali yake, Fahuwa shahidu, ni shahidi. Kuja watu wanataka kuchukua mali yako bwana, ukapambana nao bwana, baba kikiri kikiri, pigana na watu, mwisho watu wakamuua yule mwenye mali, akifa amekufa shahidi. Waman kutila duna damihi, na mtu ambaye amkuja watu wanataka kumdhulumu bure bure, kumuua, akajitetea lakini haikusaidia, mwisho kauawa, fahuwa shahidu, na yeye ni shahidi. Waman kutila duna dinihi, ana watu wamkuja pia wanataka kumuua kwa ajili ya dini yake, wanataka kumfitini, anasema nataka nitoke ndani ya Uislamu tena, yote hayo hamjakubaliana, hamjaridhika, basi akiuawa amekufa shahidi. Naam. Na kumwingilia katika ile kwanza zote dhahiri, anataka kumuua kwa ajili ya mali yake, kwamba anataka kuporwa mali yake, anataka kumuua kwa sababu ya damu yake, kwamba anataka katokea mtu saili kama gaidi jambazi, anataka kumvamia, anataka kumuua, akajitetea, lakini hakusaidia mpaka uawa, kafa shahidi. Sasa hii man kutila dinihi bi an talaba minhu al-irtidada wal bid'a fa aba faqutila, amtaka ambe wewe tutartadi wacha dini yako, kama wale walifanywa yule mwanamke msusi yule wa Firauni, wa mtoto wa Firauni, wa binti Firauni, sikaambiwa ache dini, kakataa, kauawa. Ndio hii wakufa shahidi wale, yeye na watoto wake, vitoto vichanga vile, na nani ashabul khududi waliotajwa na sura wa samaa dhati buruji, mfahamu wale pia fitna hiyo hiyo kwamba nini, watoke waache dini, wakataa. Yule mtoto yule, ile hadithi muhimu ndani ya Salihina zote hizo, yule mtoto yule alikwenda akawa anafundishwa na yule rahib, anafundishwa na sahir, anakwenda kwa sahir anafundisha mambo uchawi, akienda na kurahib, yule rahib anafundisha mambo ya uchamungu na nini. Mtoto yule akitoka huku kwao anapita kwa rahib, yule rahib ndo anafundisha mambo ya uchamungu, anafundisha ibada, mpaka akafika hali kama akawa na makarama yule mtoto. Yule mtoto yule sasa ikawa imempata fitna kubwa yule. Akienda kwa ule rahibu ule, maana kaagana na mchawi, kaagana na mchawi ende kwake, na ule mchawi alimwambia mfalme wakati ule, bwana mimi nishakuwa mtu mzima, nitafutie mtoto mdogo nimfundishe uchawi. Ule mfalme akamtoa ule mtoto, akasema mtoto akawa anafundishwa uchawi, mtoto akatatizika ule, nani mkweli katika wawili, huyu rahib au huyu sahir? Sasa yule mtoto pia mtihani ukampata katikati pale. Kila akienda akamwambia yule rahib, unajua mimi nikitoka huku nyumbani nikija kwako, nikitoka kwako ndo napita kule sahir. Yule sahir nikifika kule ananipa kibano, ananipiga. Kwa nini nimechelewa? Na nyumbani nikirudi napigwa, kwa nini nimechelewa? Akaambia wewe basi ukienda ukifika nyumbani mwambie leo sahiri bwana, darasa ilikuwa nzito kanichelewesha, ilikuwa hivi hivi hivi. Na akienda kwa sahiri, akichelewa sahiri anamwambia sahiri, nyumbani bwana nilikuwa natumikia wazee hivi na nini. Basi hivyo kumbe anapenya anakwenda kule rahibu. Mpaka sio akafika njiani akakuta mnyama mkubwa kazingia watu, watu hawapiti kwenye njia ile, kama ni joka sijui nyama gani limekaa limetanda njiani. Akawa yeye akasema leo nitajua hasa nani mkweli katika wawili hawa, ni rahib au sahir mchawi. Rahib ni mcha Mungu wa Kinasara. Akachukua jiwe akasema, ya Rab, ikiwa huyu rahib ni mkweli kuliko mchawi, basi nataka utugomboe na ili nyama, ili nyama lililokaa limetanda katika njia hii, ili watu waweze kupita. Akarusha jiwe, ikawa sababu ile mnyama akafa. Kaondoka pale, watu wakapita. Akajua huyu rahibu ndio mkweli, yule sahiri ni muongo. Akaenda akampa habari yule rahibu, bwana unajua leo njiani nimekuta kadha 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 kadha, akamuelezea kama hivyo nilivyosema kwa kufupisha. Akamwambia basi wewe leo umefika kuwa kemia, maana yake wewe mzima kumbe kama mkemia wewe leo, na umenishinda mimi, kwa hivyo na kutahadharisha, hii ilmu ulikuwa nayo hii Usijokantaja kama mimi ndio nilikufundisha. Usijokantaja kama mimi nilifundisha. Akaenda kwa mfalme, asili mtoto ni Muislamu yule. Aka sasa anafanya dawa kule kwa mfalme kule, kwa kuna kipofu. Anafanya dawa na anatibu. Ule kipofu ule ikamfikia habari, bwana jamaa huyu anafanya kazi. Yule akamwambia sawa, mimi siondoshi magonjwa haya. Yuko anaondosha magonjwa katika ile dawa yake anayofanya. Haya nani? Anasema anaondosha mbwani Mwenyezi Mungu. Ikiwa utakubali basi tamuomba Mwenyezi Mungu na wewe uingie ndani ya Uislamu. Basi watu wakawa wanasalimu amri namna hiyo, wanasilimu, anamuomba Mwenyezi Mungu na yule mtu anapoa, kama kipofu yule akapoa, kuna wengine wengi. Yule mfalme mpaka shtuka akaona yule jamaa akamkamata yule kipofu. Ah, vipi? Mbona kwa unaona siku hizi? Ambia yule katoa siri. Ambia bwana fulani bwana ndio anafanya jambo kadha kadha. Ala, akaitwa yule. Wewe umefikia wewe sasa unafanya mambo kadha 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 kadha. Yule akaambia wewe una Mungu wewe, ili mradi yule mtoto kwanza akakataa kutaja, akaficha ile siri yake, akaagiza sema mchukueni huyu, nendeni moja kwa moja huyu kwenye jabali, pandeni naye juu. Akirudi kwenye dini ya mwanzo hii mwacheni, akurudi mtupeni huko juu jabali. Wakaenda naye mpaka jabalini juu huko. Kufika kuja jabali akamwambia Rabbi, niepushie mimi na shari lao watu hao. Ile jabali likatikisika, wakaporomoka waloporomoka, yeye huyo akashuka taratibu akaja zake. Akaja yule mfalme, ala, vipi mbona kuja? Ambia Mwenyezi Mungu ameniepushia mimi na shari lao wale watu wako. Akaagiza watu wengine, anasema mchukueni huyu, mtieni ndani ya karkuru, jahazi safina kubwa, nendeni naye mpaka maji makubwa huko. Akirudi kwenye dini ya mwanzo mwacheni rudi naye, akurudi mtoseni. Wakaenda naye afika mpaka kule bwana, akamwomba ya Rabbi, niepushie mimi na shari lao watu hao. Nisha mtoto ndio kafikia daraja kubwa, jahazi lile likapinduka, jamaa akaenda na maji, yeye huyo akaja zake mpaka juu. Akaambia sikiliza mfalme, msipate tabu bwana. Wewe ukitaka kunua mimi nakupa njia moja nyepesi rahisi kabisa. Kusanya watu wote weke mbele, niweke mbele za watu. Kisha anasema ushakusanya watu hao, chukua mshale weka katika upinde wake, unipige, lakini wakati unipige sema bismillahi wa rabbil ghulami. Mfahamu eh? Sema bismillahi wa rabbil ghulami. Bila kufahamu ule mfalme ule, watu wakakusanyika wote pale, waitwa na mfalme bwana. Basi akakaa akaweka mshale wake, ndio mtoto akafungwa, akampiga mshale huko kwenye hizi tafuna, tukitafuna hizi zinaitwa wada hizi, Basi akampiga mshale huku katokea huku, na akasema vile bismillahi wa rabbil ghulami. Baada ya kumpiga yule akaanguka kafa pale pale, na watu wote pale pale wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad, kukubali kama Mwenyezi Mungu ndio yupo. Ah, vipi? Anasema amesema bismillahi wa rabbil ghulam. Na wao shajua mtoto yule kachukuliwa kapelekwa pale fulani, wale kwenda naye wamekufa, yeye karudi salama. Wamekwenda naye baharini, wale ili mradi kila alokwenda nao walimchukua wamekufa, yeye karudi salama. Akajua hapana, huyu ni jina hili lazima ni huyu ni Mungu kweli. Ndio akasilimu watu wote pale. Yule mfalme akafadhaika, wapi? Lakini alikuwa alikimbia maana kwamba yeye ajifanya ni Mungu, likakosekana, watu wote wakasilimu, na mtoto yule akafanya dawa kubwa baada ya kuchukua mafunzo kwa yule rahib. Kwa hivyo sio uchawi uliofanya kazi, ni katika makarama. Hadithi ilishapita nyuma huko. Sasa hapa hadithi hii amesema sasa kuna kumuua mtu kwa njia kurtadi. Mtu akwambia wache dini ya Kiislamu, mtu akiambiwa hivyo akakataa akauawa, basi amekufa shahidi. Au kumletea bid'a, kubali kwamba Mungu ana viungo, kubali Mungu, kubali haya maneno yake, maneno yake kayaumba ya Qur'ani. Kama fitna ilipokuja wakati wa Bani Umayya, wakati kina Marwani, nani sijui huyu mfalme alikuwa wakati huo, aleta fitna hii, watu wakubali kwamba Qur'ani imeumbwa. Na alikuwa wakati huo wapo mangwengo wakubwa maimamu wawili, Imamu Ahmad, Imamu Shafi na Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad bin Hanbal yeye alikataa kata kata, Kukubali kwamba kitabu Qur'ani imeumbwa, alikataa kabisa, wakampiga vibaya kweli kweli, wakamfunga, wakamwadhibu. Na wanasema wanazuoni huyu alikuwa akiswali raka 1000 kabla hajaadhibiwa. Alikuwa akiswali kila siku raka 1000, lakini baada ya kuadhibiwa tena akaa hawezi tena, akawa anaswali raka 500 tu basi. Unafahamu eh? Akawa anaswali raka 500, hawezi kuswali tena raka 1000 zile. Imam Shafi walipomjia Imam Shafi yeye akamwambia, akatajia, alikuwa yeye ni hodari sana kwa lugha, akamwambia Taurati, Injili, Zaburi wal Quran haulai makhluqa. Basi wale akaona basi huyu kakubali. Anaonyesha vidole, anaambia Taurati, Injili, Zabur wal Quran haulai makhluqa. Wale akaona basi, kumbe haulai anakusudia vidole hivi. Fahamu, azungumza Tauria, ambia al-Quran, anasema at-Taurat wal-Injil wal-Zabur wal-Furqan wal-Quran haulai al-makhluqa. Wala kumbe kukubali yeye, kumbe na huyu kukubali Quran, kumbe kusudia vile vidole. Fahamu ni Tauria. Na Imam Shafi alikuwa sana anatumia hizi. Watu wakati wake walikuwa wanamfuata sana, na yeye mwenyewe ni mtu wa kushika vitabu kila wakati, mwenyewe anafanya mutala wake na mambo yake, na kazi kubwa ya kutunga vitabu. Hasa akija watu kumuuliza maswali inakuwa tabu kwake. Kamweka mtu kwake nje pale, akampigia kama msoko hivi. Mwambie akija kuuliza watu hapa, yupo Shafi? Mwambie hayupo hapa. Pale alipo yule mtu yule akija, eh bwana fulani yupo, yule anajibu hayupo hapa. Basi mtu aenda zake. Kumbe hayuko hapa, hayupo pale alipo yeye yule mtu alipowekwa yule. Lakini ndani Imam Shafi yupo anaendelea na kazi yake. Sasa watu hawa walikuwa na akili kubwa Mwenyezi Mungu aliwapa, na walikutana na fitna kubwa, watu kutoka kwa fitini. Sasa akitokea mtu akamfitini mtu kama hivi, akamletea mambo ya bida mbaya kama hizo, utakwambia watu ati Qur'ani imeumbwa, maneno Mwenyezi Mungu ameumbwa. Ameumbwa wapi bwana? Watu wa dalili zao wa Sunna jamaa ziko wazi kabisa, wala zina utata wote, lakini watu waangaliko pale pale wanashikilia. Wako mpaka leo watu kama hao. Kwa hivyo watu wachukue hadhari, Qur'ani haikuumbwa bwana. Mtu asome tauhidi vizuri sana. Kama asome tauhidi mtu ataumbishwa. Na katika elimu ya mwanzo ndio hiyo inatakiwa, kama alivyosema Yesu bwana, anasema walu wajibin ala al-insani maarifatul ilahi bistiqani, jambo la mwanzo la mwanadamu anatakiwa kumjua Mwenyezi Mungu kwa yakini. Wanutku bi shahadataini tubira li sihhati al-imani mimman qadara, na kutamka shahada mbili. Hivyo ndio inazingatiwa, mtu atoe shahada mbili na asijue maana yake. Ili nini? Kusi kwa imani ndio inazingatiwa. Hajatoa shahada akubaliwe, si Muislamu. Basi huyu akitakiwa fitna kwamba na dini yake artadi na udhu min dhalika, au alete bid'a ya kukufuru, akakataa na kauawa, akifa mtu kama anakuwa ni shahidi. Fa huwa shahidi, shahidi. Wa mata kutila wa man kutila, na ambaye aliuawa duna ahli, kwa ajili ya mke wake. Watu wanakuja wanataka kumchukua mke wake mtu. La haula wala quwwata illa billah. Naudhu billahi min dhalik. Kumchukua mke au binti au ndugu yake. Atakiwa mtu asikubali, apambane. Basi kapambana mpaka akaja kauawa, fa huwa shahid, ni shahidi huyo. Wa man kutila duna ahli, na takuuawa sababu ni mkewe anatetea, fa huwa shahid. Rawahu Abu Daud na Tirmidhi, wamepokea wawili hao rahimahumullah. Wa qala hadithun hasanun sahih. Al-Imam Tirmidhi anasema hii hadithi ni hasan tena sahih. Naam. Anasema humu shazunguka karatasi toka hii. Naam. Anasema hadithi hii faidatun, anasema hii ni faida. Qala Ibn al-Malik rahimahullah ta'ala, amesema huyo Ibn al-Malik Mwenyezi Mungu amrahamu, wa ammatul ulama, na wengi manake au ulama karibu wote, ala anna ar-rajula, kwamba hakika mtu idha kusida maluhu au damuhu au ahluhu, watu wakimkusudia mali yake au damu yake, yeye mwenyewe anamtaka kumuua, au ahluhu au maharimu zake, mkewe, ndugu yake wa kike, binti yake, mamake, Falahu dafu alqasidi bil ahsan, ana uwezo yeye kumuondosha yule alikusudia kutaka kufanya ubaya huo bil ahsani, kwa taratibu kwanza. Fa in lam yamtani, ikiwa hakujizuia yule jamaa, illa bil muqatalati, ila kwa kupigana, fakatala wakamua, fala shay'a, hakuna kitu. Mtu kaja anataka kukuvamia wewe, kukuua au kuchukua mali yako au kuchukua moja katika maharimu zako, anataka kufanya ubaya, ukaenda naye taratibu kidogo kidogo, hasikii pamba, ikapelekea mpaka kupigana naye ukamuua. Una kitu unadhamini, una chochote. Ndio maneno haya. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wa haka Ibn al-Mundhiri, huyu rahimahullah ametolea hikaya, amesimulia ani Shafi, kutokana na Shafi rahimahumullah ta'ala, Mwenyezi Mungu arahamu wale hao. Qala, amesema man urida maluhu au nafsuhu au harimu falahu al-ikhtiyara an yukallimahu au yastaghitha, ana khiyari yeye. Mambo haya matatu katokeza, mtu anataka kufanya moja katika matatu. Huyu jamaa aliyotaka kufanya ubaya ana khiari kumsemesha yule jamaa, au yastaghitha, au kutaka kunusuriwa. Fa in mana, akijizuia jamaa, au imtana, au akajizuilia, mana akazuia. Fa in mana au imtana, mana akazuia, au imtana akajizuia. Nafikiri mwanzo kumzuia au akajizuia mwenyewe, lam yakul lahu qitalu, haitakuwa kwake tena kupigana naye maana mshakubali kujizuia. Wa illa falahu an yadfa'ahu an dhalika walau ata ala nafsihi, ana yeye kwenda kumuondosha yule japo akamwenda kwenye nafsi yake moja kwa moja. Walaysa alayhi aqlun wala diyatun wala kafara, hakuna kwake hii aqlun, sijui kusudia nini hapo, wala dia, wala kuna dia wala kafara. Lakin laysa lahu amdun qatalahu, lakin laysa lahu amdu qatlihi, lakini haikuwa kwake kwamba kuua kwa maksudi. Sijui kusudia nini hapa. Wallahu ta'ala alam. Fawaidul hadithi, faida hadithi hii, asema faida hadithi hii, anna man qutila difa'an an malihi au ahlihi au dinihi, kwamba mwenye kuuawa kwa sababu ya kujikinga na kujiokoa na mali zake au maharimu zake au dini yake au nafsi yake, jamaa anamtakia yeye mwenyewe kumua mpaka kauawa, huwa shahidu, ni shahidi huyo, bifadlillahi ta'ala wa karamihi, kwa sababu ya fadhila zake Mwenyezi Mungu mtukufu na karamu yake, ukaribu wake Mwenyezi Mungu. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Kwa hivyo hawa wote hawa anauawa mtu kwa sampuli moja katika hizi zilizotajwa hapo kwenye hadithi, akiuawa mtu huyo huwa ni shahidi, lakini shahidi huyu ataoshwa, atasaliwa. Huyu ni shahidi, shahidi akhira, shahidi wa akhira. Wa Abi Hurairah radhiallahu anhu, maliza na hadithi ya mwisho mlango. Hadithi kutoka Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amlaze radhi, qala, amesema jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, araita, nipe habari, in jaa rajulun yuridu akhdha mali atapokuja mtu anataka kuchukua mali yangu. Qala, mtume sana akasema fala tu'tihi malaka, usitoe mali yako kumpa. Anataka kuchukua mali kinguvu nguvu mtu huyo. Mtume sana akamwamrisha akamwambia usitoe mali, usimpe mali yako. Fala tu'tihi malaka, usimpe mali yako. Qal, yule mtu kaendelea kusema, sahaba huyo radhiallahu anhu, araita, anamwambia Mtume sallam, nipe habari, in qatalani, je, sasa akianza kuingia na mimi mongoni kupigana na mimi, mimi nimekataa, sasa kaja kuniingia kunipiga. Qala qatilhu, pigana naye na usikae kimya. Qal, kaendelea kusema yule mtu, araita, unaonaje, in qatalani, akiniua je? Qala fa anta shahidun, Mtume sana anamwambia wewe basi utakuwa ni shahidi. Qal, akaendelea yule mtu radhiallahu anhu, araita in qataltuhu, je, nipe habari, je, nikawa mimi sasa ndio nimemuua yeye katika kupambana kwetu. Qala huwa fi nari. Habari kubwa hii. Hii ndio inatisha, naambia yeye ni wa motoni. Muislamu anayefanya vitu kwa hivi, akienda akapambana na mtu taka kuchukua mali yake, jamaa hajakubali. Inatokea kesi hizi ndio zinatokea, unafahamu eh?
Ingia ndani ya nyumba, ingia na silaha, wengine wanaingia silaha ndani ya nyumba, lakini mara ndani ya nyumba kunakuwa kuna kidume anapambana naye mtu yule, na yule asikie, mshaingia ndani, nataka kufanya ninachokitaka nikifanye tu, najua hapa ni mimi ndio nishajitosa uwanjani. Kwa hivyo atapambana ajue kwamba ashinde yeye, aondoke anachotaka kuondoka nacho. Sasa lakini mambo yanageuka wakati mwingine, anakutana na mtu ndani anasema hapa leo utoki na kitu, bali wewe leo nakumaliza. Sasa kesi hii ndio hii. Mjamaa anamuuliza Mtume sallam, araita in qataltuhu, nipe habari mimi kimua. Qala huwa fi nari, basi mtu huyu ikiwa ni jambazi hili, ni Muislamu huyu, kaingia kutaka kupora mali ya mtu, mtu hajakubali kapambana naye mpaka likauawa jambazi hili, ajue ni mtu wa motoni, kenda na maji. Hatari kubwa hii. Na haya yanakuja mara nyingine katika mchafuko katika miji, mambo ya kisiasa, mtu kaona nipatiliza hapa niingie ndani ya nyumba mtu nichukue mali yake, akaja akaingia jamaa ambia, leo umefika upate kitu hapa leo tunakumaliza. Akaja akamalizwa kwa njia kama hivi, kienda na maji, ni mtu wa motoni, kwa maneno ya Mtume sallam. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea Imam Muslim rahimahullah. Ay mukhalladun istahalla dhalika, mafahamu eh? Anasema ni mlele atakaa motoni ndani ya sherehe. Ay mukhalladun istahalla dhalika, maana ndio imekuwa halali kwake hilo. Au yadkhuluha, au ataingia motoni, in urida ta'dhibahu, ikiwa anatakiwa kakusudiwa kutaka kuadhibiwa. Thumma yukhraju, kisha tatolewa mina ndani moto, in kana ghairu mustahil. Hii sijui istihala linalo ni mpatabu kidogo kunifahamu. Hapo kamaliza huyu Dalil Falina, alafu kataja mashahidi mengi ambao watu watakao kuwa ni mashahidi wao. Mashahidi wako wengi sana kumbe. Na wakati ushatuchukua. Tutamaliza fawaidul hadithi kwenye kitabu hichi. Darasa ijayo inshallah taala mashahidi haya tutasema kwa Kiswahili tu basi. Tuwajua leo tu shahidi kumbe ni fulani, ni fulani, ni fulani, ni fulani. Iko haja kuwajua, eh? Iko haja tuwajue mashahidi. Katika mashahidi mpaka wale waliofanywa uchawi, mtu kafanywa uchawi ndio kamalizika mashhuru maana akaja kafa ile kwa mashhuru kafanywa uchawi. Shahidi pia wako wengi wametajwa. Fawaidul hadith, faida ya hadithi hii ya mwisho mlango huu, anasema fihi jawazu qatli alqasidi, kwamba inajuzu kumuua mtu ambaye amekusudia, liakhdhi almali bighairi haqqin, mtu anataka kuchukua mali ya mtu pasina haki yote, sawa kana almalu qalilan au kathiran, sawa mali kidogo au nyingi, imepelekea paja mpaka akaja kauawa, fahamu, basi ni hasara yake mwenyewe kuchukua mali ya watu. Wa fina ndani hadithi anna man qutila difaan an mali fa huwa shahid, kwamba aliyeuawa kwa sababu kukinga mali yake isichukuliwe akaja kuuawa shahidi. Wa anna man qutila yuridu dhulma al-akharina amwalahum, na kwamba aliyeuawa anataka kudhulumu kwa dhulumu watu wengine kuchukua mali zao, huwa fi nari, mtu huyo atakuwa ni mtu wa motoni, naudhu billahi min dhalik. Wa fi dhalika, na katika hilo mubalaghatun fi zajrihi an ta'dhibihi ala huquqi ghairihi, na hiyo inaonyesha ni kwenda mno katika kukemea mtu kama huyo, an ta'dhibi, kuadhibiwa kwake, an dali an ta'dihi, kufanya uadui wake, ala huquqi ghairihi, juu ya haki za wengine. Mtu ana hii inakemea hadithi, mtu akome kutaka kuchukua mali ya mtu pasina haki. Ajue akija akaingia kwenye angaizo alafu akatoa mkono na kauawa, anaambiwa amekwenda na maji, ni mtu wa motoni. Kwa hivyo mtu anatakiwa aogope mambo kama haya. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu tukufu ndiye ajuaye. Je, hawa wizi hawa wametoa mkononi hawa, pigwa we, kisha haya anavishwa matairi, naudhu billahi min dhalik, alafu anatiwa kibiriti. Vipi hii kesi hii? Hii kesi hii ikiwa ni mwizi, si haki kumfanyia hivi.
Mwizi ana hukumu yake, lakini huwa si mwizi yule kwa kweli, watu tu muita mwizi. Mfahamu eh? Mara nyingi wana nyakulia mtu tu kitu alafu atoka mbio, sio? Ile sio wizi. Sharti ya wizi kitu kiwe katika hirzi mithli, katika hifadhi yake. Mfano kama dhahabu, dhahabu inataka tuende na kisanduku, kisanduku kile kitwa kabatini, kabati lile litwa funguo, ndio dhahabu inapokaa huko. Dhahabu yake sitting room katundika kwenye pazia, dhahabu kaeka kwenye meza ukumbini, dhahabu kaeka jikoni, alafu akapiga kelele mwanamke anasema huyu dada kazi kachukua, si bala pake ukaa dhahabu. Wewe useme imeibiwa. Kiibiwa kitu lazima kiwe katika mahala pake kwenye hezi yake, alafu kile kitu kiwe imetimia kiwango, imetimia robo dinari. Alafu pia yule mtu kenda kuiba kwa njia ya kujificha, sio kachukua hivi hadharani eh? Kwa hivyo masharti haya yakiwa hajakamilika huwezi kusema wizi. Kama hichi kimeibiwa kitu, huwezi kusema kanyakuliwa mtu au mtu kachukua wazi wazi, ni kama hivyo, au kitu kimewekwa pale sio kwenye hedhi yake, au kitu hakijatimia kiwango, huwezi kusema kimeibiwa. Itatokea mambo ya izara tu au mambo mengine. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.